Julai 23 mwaka 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche kilishiriki kwa wingi kumpumzisha katika safari ya mwisho aliyekuwa katibu wa chama hicho wilaya, ambapo katika salamu za pole na rambirambi, makamu mwenyekiti John Heche kwa majonzi alitoa salamu za mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu ambaye yupo gerezani. MSETO Media tumekusogezea uweze kusikia salamu hizo. Mimi ni Teresia Alfred, hakikisha una subscribe.
Mbegu aliyoiacha Albert, iko siku mtoto wako atasimama, watu watasema huyu ni mtoto wa Albert, mpiganaji ambaye alivuka kwenye mawimbi makali tunayopitia sasa, tumsogeze mbele kwa ajili ya baba yake. Ndio maana tumekuja kumwomboleza. Chama chetu kinapitia kwenye wakati wa mashambulizi makali sana, sote tunajua. Sio kwa sababu sisi ni wakosaji, sisi ni watu wema, ni watu tunaotaka kuona nchi hii ambayo ni tajiri, rasilimali zake zinatumika kwa ajili yetu sote. Kila mtu apate matibabu mazuri anayostahili, kila mtu alale kwenye nyumba kama anayolala mtoto wa Rais Samia, kwa sababu uwezo tunao. Hayo ndio mapambano tunayoendesha, na hayo mapambano, kwenye mapambano hayo, baba mchungaji, hatutamwonea yeyote aibu, na tutasimama na tutasonga mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tumekuja hapa ndugu zangu kusema tumepoteza mtu katikati ya mawimbi haya ambayo wengine wanayumba, wanapotea njia, yeye amesimama na sisi. Ndio maana chama kimekuja hapa, uongozi wote wa kitaifa, na nimetumwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu nilipoenda kumtembelea gerezani, akaniambia nilete salamu zake kwa watu wa Arumeru na kwa familia hii. Zipokeeni salamu za mwenyekiti Tundu Lissu. Na nataka niwaambie yuko imara. Tunayopigania ni kwa ajili ya nchi yetu sote. Wakati wa mapambano ya kudai uhuru wa watu weusi kule Afrika Kusini, makaburu walifunga mikutano, walifuta chama cha ANC, hakikutakiwa kutajwa popote. Literally sasa hivi Chadema haitakiwi kutajwa popote, lakini watu wa ANC hawakupiga magoti kwa makaburu waliokuwa wanaua watu, wanateka watu, wanapoteza watu. Na sisi tunasema hatutapiga magoti kwa mtu yeyote anayeteka watu, anayeua watu, anayepoteza watu wanaokosoa serikali yake. Kama umekubali kuwa kiongozi wa umma, lazima ukubali kukosolewa. Huyu mtu anayefunga makanisa yanapomwambia ache kuteka watu, kwa nini tumuonee aibu? Kwa nini tumuogope? Mimi Heche sitamwogopa na tutasonga mbele. Na nataka niwahakikishie kama ANC ilivyoshinda, tutashinda na kurudisha uongozi unaotakiwa kwenye nchi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.